Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailaha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allahi faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, Nabii Muhammadin huwa nabiyul qiblatain. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa kibla mbili, ni mtume. Kibla mbili hizi zinapatikana Masjidul Haram, ya pili ni Masjidul Aqsa. Katika sifa za Bwana Mtume wa imamul mashriqaini wal maghribaini, ndiyo kiongozi wa dunia hii. Mashriqaini na maghribaini zote ziweke pamoja, alafu ufasiri dunia. Ndiyo kiongozi wa dunia. Katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa warithul anbiya'i qabla, yeye ndiye aliyewarithi mitume waliotangulia kabla yake. Wa imamul ajyal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye kiongozi wa kizazi kipya. Bila shaka nikisema maneno haya, ajyal ni wale wanaokuja baada ya 40, 40 nyingine, 40 nyingine. Kila uzazi unaokuja unaitwa ajyal, kizazi kipya. Kiongozi wao ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefanyiwa tukio kubwa, hakufanya tukio alilofanyiwa la Israi, kupelekwa na Mola wake Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, limeleta faqad iltaqat fi shakhsihi wa fi isra'ihi, imekutana katika shakhsi yake, mwili wake Na kwa kule kupelekwa kwake Israi zimekutana kuwa pamoja Makkatu bil Quds. Makka iko leo nchi inayoitwa Saudi Arabia. Qudsi ni mji mkuu wa Palestine. Kwa hivyo kwa kupelekwa Nabii Muhammadin, miji hii miwili imekutana kuwa kitu kimoja. Walbaitul Harami, na Baitul Haram, nyumba tukufu hii ya Makka, imekutana na kuwa pamoja bil Masjidil Aqsa, na msikiti ulio mbali kabisa kule Palestine. Ndugu yangu Muislamu, Nabii Muhammadin wa salla al-anbiya'u khalfahu, mitume wote waliswali nyuma yake. Katika safari hii ya Israi mitume wote aliwaswalisha. Fakana hadha, ikawa hili la kupatikana Nabii Muhammadin kuwaswalisha mitume, idhanan biumumi risalatihi, ni kujulisha kuenea kwa ujumbe wake. Manake wafuasi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mpaka mitume waliotangulia pia ni wafuasi wake. Ndugu yangu Muislamu, kisha inajulisha kwamba kule kuwaswalisha mitume wa khuludi imamatihi ni kuendelea uongozi wake, wa insaniyati taalimi, na ubinadamu wa mafundisho yake. Kama watu dunia ya leo wana kitu wanachoita haki za kibinadamu, zote zimefundishwa na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kila kipengele kimoja ni kitu kinataka maelezo katika haya niliyoyataja, lakini kwa siku ya leo tutaianza safari yake kwa kutaja tukio moja moja tu basi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa safari na ameianza safari. Fasaru hatta atau ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu aada kama kana. Faqala ya Jibrilu ma hadha? Faqal haulai almujahiduna fi sabilillahi ta'ala tudha'afu lahum alhasanatu bi 700 dhi'fi wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Walikwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na Jibril, akiwa na Mikail na wana malaika mwingine anaitwa Israfil. Hatta atau, mpaka wakafika, ala qaumin, kuwafikia watu, yazrauna fi yaumin, wanalima siku moja, wayahsuduna fi yaumin, na wanavuna siku ile ile. Wanalima na kupanda hapo hapo wameanza kuvuna. Tukio hili sema kullama hasadu, la kupanda limekuja mara moja, walipolima wakapanda basi, kisha kullama hasadu, kila wakivuna, aada, mavuno yale mazao yale yanarudi kama kana, kama ilivyokuwa. Ikawa kazi yao ni kuvuna tu, kulima mara moja, lakini kinachoendelea ni mavuno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama faqala ya Jibrilu, Akamuuliza mwalimu wake, ewe Jibril, ma hadha, ni mfano gani huu? Faqal, Jibril akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale wanaoipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu. Haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale watu wenye kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu.